Tunaye mkuu wa mkoa wa Mbeya hapa Albert Chalamila, naye amehudhuria katika hii Tulia Tradition Dances. Mkuu wa mkoa, umehudhuria katika Tulia Tradition Dances leo hii, labda unaelezeaje sasa hamasa ya wananchi kuhudhuria katika matamasha haya, hasa ukiangalia kwamba utamaduni watu ulikuwa umeshasahaulika?
Kwanza jambo la kuelewa, huu ni utamaduni, na utamaduni una vipengele vyake, na kwa hakika utamaduni ndio maisha wa Tanzania. Utamaduni ndio unaoprove, unaothibitisha wewe ni nani katika jamii. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba ni maonesho mazuri yanayoibua, yanayohuisha utamaduni ambao kwa hakika tulikuwa kama tumeusahau. Na utamaduni, ngoma ni kipengele kidogo sana katika utamaduni. Tunapozungumzia utamaduni tunazungumzia mambo mengi sana. Kuna mila, kuna tamaduni, kuna culture, kuna customs, kuna norms, kuna values. Ni vitu vingi sana vinazungumzwa. Kwa hiyo ngoma ni kipengele mojawapo kidogo sana katika dhana ya utamaduni. Lakini kwa nini nina sifu na kupongeza? Ni kwamba tangu mwanzo, zamani sana, wakati wenzetu wa koloni wakiingia katika bara hili la Afrika, walidai kwamba sisi walitukuta tukiwa hatuna chochote, hatuna lolote. Maanake tulikuwa tuna hata kitu kingine kidogo cha kuweza kutufafanua na kutuelezea. Sasa maanake huu ni uthibitisho kwamba sisi tulikuwa na kitu cha kuweza kujivunia. Kwa hiyo kwetu sisi watu wa lugha tunaita sanaa ya ngomezi, sanaa ya ngoma, ambayo ndani yake inabeba ujumbe, inabeba message, inabeba vitu vya msingi sana. Umeona wanamtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano, wanataja masuala ya ukimwi, wanataja masuala ya umoja, wanataja masuala ya mshikamano, wanataja masuala ya amani. Ni mambo mengi yanatajwa yakiwa ni ku appreciate mambo ambayo yamefanywa na Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Daktari John Pombe Magufuli. Sasa tunachoweza kueleza ni kwamba ngoma kama sehemu ya utamaduni wa Kiafrika, ngoma kama sehemu ya utamaduni wa Tanzania, lazima tuendelee kuuenzi sana. Na sasa hapa mmekuta kuna mtu anaitwa balozi wa Ujerumani. Balozi wa Ujerumani ukiangalia hata pale Iringa kuna kitu kinaitwa mradi wa kuhuisha tamaduni za nyanda za juu kusini. Hizi tamaduni za nyanda za juu kusini waliotoa pia fedha ni Wajerumani. Maana yake ni kwamba moja ya tamaduni ambayo inahuishwa ni ngoma kama hivi. Kwa hiyo mimi kama ulivyoona ni ngoma zimetoka pande nyingi sana za Tanzania, ni ngoma zaidi ya 100. Kwa hiyo tunafurahi kwamba ni kitu ambacho kinaleta upamoja, lakini impact yake, repercussion yake, watu watapata kupangisha kwenye mahoteli. Ukizunguka Tukuyu nzima mahoteli yamejaa. Lakini vile vile ni kwamba ukija kwenye maeneo kama haya watu wanafanya biashara. Kwa hiyo ni tukio pia lenye athari chanya kwa wananchi kiuchumi, ambalo ni wangewasihi pia kwamba waendelee kuwa wamoja, waone kwamba thamani ya ngoma hii, thamani ya tamasha hili ni kubwa hata kwao wenyewe katika kujinusuru kimaisha. Wanatuuliza swali kwamba mbona hela hazionekani? Njooni leo katika tukio hili la Tulia Festival, wezeni kufanya biashara, wekeni mahoteli, wekeni mahosteli ili angalau watu waweze kupata mahali pa kulala na pahali pa kula. Kwanza ni kwamba kuna kitu kinaitwa cultural tourism. Cultural tourism ni utamaduni ni utamaduni wa kitalii, kwamba utamaduni wenyewe ni kivutio kwa watalii. Kwa tayari tumekushaanza kukitangaza. Lakini kuna vivutio vingine kama wanyama, ambao wanyama wanaweza kuwa kwenye national parks. Tuna Ruaha iko hapa ambayo imeungana moja kwa moja kutoka Iringa mpaka huku. Lakini vile vile tuna vivutio vingine kama ngozi na vitu vingine. Viko vingi sana, ukienda Kyela, maziwa haya, yote haya ni vivutio vikubwa sana vya watalii. Hasa ninachoweza kuzungumzia ni kwamba watalii wanagawika, kuna watalii wa ndani na kuna watalii wa nje. Sasa tunapozungumzia watalii wa ndani, kwanza tuupende na kuuenzi utalii wetu wa ndani, kuanzia utamaduni na vivutio vingine. Alafu ndipo tuwabembeleze wengine waweze kuona tuna vivutio vyetu vina thamani kubwa sana. Kwa ni agenda ya kitaifa kwamba utamaduni pamoja na vivutio vingine vyote vya kiutalii lazima vitangazwe kwa kasi kubwa sana. Na hapa ndugu yetu Tulia, ndugu yetu naibu spika amekushaanza kutangaza moja ya kivutio cha watalii kikiwa ni utamaduni wa Kiafrika, utamaduni wa Tanzania, utamaduni wa Wanarungwe, utamaduni wa Wanambeya. Kwa hiyo nikuondoe tu wasiwasi kwamba vivutio vyote tulivyo navyo tutaendelea kuvienzi kwa kuvitunza pamoja na kuwaita wale tunaoita watalii waweze kuendeleza vivutio hivi. Kwa hiyo mkoa umejipanga kwa kutumia sera taifa ya utalii ili kwamba ifike wakati vivutio vyetu viwe na thamani kubwa ya kiuchumi, ya kiumoja, ya kiamani.